Lipi? Hifdhul watan, kulinda nchi. Hifdhu alwatan, alwataniya, uzalendo. Uzalendo, yani mtu lazima uwe na uzalendo. Jana nilisema jamani, si kwani tuna nchi nyingine? Kuna mtu mwingine ana Tanzania nyingine hapa? Hawa watu wa Geita, nyinyi mna Geita nyingine? Sisi tunatoka Dar es Salaam, tuna Dar es Salaam nyingine, si ile ile? Sasa ikichafuka tunakwenda mahala gani? Kuna watu wana pesa zao, kuna watu wana majumba yao, wana ghasia na nini. Mimi nilikwenda London, nimekuta mama na hali nzuri sana, ana kila kitu. Msimuone huyo kaka na Bible lake. Huyo ana masemetrela sio chini ya 400, kama nimekupatia au nimekosea, ndio namna yake. Kwa hivyo wote tutakuwa nimesema machache huyo. Lakini umjui ni mtawadhi'a, ni mtu mnyenyekevu, anapenda wenzake, anatoa misaada kama hiyo ambayo amezungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kwamba atafanya utaratibu tumpate mheshimiwa rais kwa ajili ya kuja kuwakabidhi watu. Ni mambo makubwa. Kwa hiyo kuilinda nchi ni jambo la wajibu, sio jambo la ovyo. Kuna aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kama watu watafanya fujo alafu nchi ikaharibika, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawapa adhabu. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mnajua ile aya Surati An-Nahl 112, tazameni. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu anaangalia nyinyi mmefanya nini. Nchi nzuri ina kila kitu, afu nyinyi wenyewe mnaiharibu. Mwenyezi Mungu anamiachia iharibike na anaingiza adhabu. Mtauana kule, kuuana ni adhabu, kukimbia watu ni adhabu, kukosa miguu watu ni adhabu, kukosa vichwa watu ni adhabu, kukosa nafasi ya kumwabudu Mungu kwa uzuri ni adhabu. Bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya ya kipumbavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mtindo wake, ukifanya jambo anakuachieni. Kule kumiachia ndio adhabu yenyewe. Ukirudi sasa kwa upande wa pili utaona ni muhimu sana kuilinda nchi na kuwa makini. Sio kila jambo linafuatwa, sio kila jambo linafuatwa. Tamfuata kila jambo bana. Ndio maana tuna madhahibi, kuna mmoja ana madhahabi ya Hanbali, mwingine Hanafia, wengine hivi, sisi Imam Shafi. Sio kwamba tunajifuatia fuatia tu hivi hivi. Na unaweza ukadharau jambo lakini jambo lile likawa ni baya baadaye. Amesema msemaji mmoja, sema kullu alhawadithi mabdaha min an-nazar wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharar. Vitu vyote vyenye kuzuka hivi mabdaha min an-nazar, mwanzo wake ni kutazama, lakini anasema wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, na moto mkubwa asili yake ni cheche. Asili yake ni cheche. Asili yake ni cheche. Fitina ndogo imesababisha vita vikubwa katika wana wa Israeli. Na inasemekana hata vita vya kwanza vya dunia ni fitina ndogo. Kwa hiyo tuchunge nchi yetu, tuipende nchi yetu, tuwe na mahaba ya nchi yetu kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaieleza nchi yake ya Maka, ma atyabaki, ni uzuri ulioje wewe Maka, wewe ni nchi nzuri sana. Mtume sallallahu anaiambia mji wa Maka, ni uzuri ulioje wewe. Lao ingelikuwa mimi Mwenyezi Mungu hakuniamrisha kutoka baada ya kufanyiwa fujo na watu wa Maka, nisema nisingetoka, nisingehama, nisingekuacha. Mtume anausemesha mji wa Maka kwa mapenzi ya Mtume ya kupenda mji. Yaani anatufundisha Mtume kwa pendeni miji yenu, pendeni nchi zenu, msizifanyie sababu ambazo kunaweza kutokea vurugu, zile nchi zikaharibika. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza uliwe radhi, nilipata na jazba nikazungumza zungumza sana, lakini mimi ni mmoja katika wapenzi wa nchi. Na kuomba sasa nikuachie nafasi uzungumze, si na Waislamu tu, uzungumze na Watanzania wote kwa ujumla. Hii nafasi ni ya kwako wewe, na muomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki juu ya haya.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of